Hapo neno langu, manake atetemekaye asikiapo kwa habari yangu.
The one who trembles when he hears about me.
Bwana Yesu asifiwe sana. It is true that you are coming to the church, but do you have desire for God?
Praise the Lord. Sio kwa sababu unakuja kanisani, lakini una shauku ya kumpenda Mungu, una shauku kwa ajili ya Mungu wako.
Una shauku kwa ajili ya Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Psalm chapter 42 verse 1. Kitabu cha Zaburi sura ya 42 mstari wa kwanza. Anasema kama ayala ayatamanivyo maji.
As the deer panteth for the water.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo moyo wangu, nafsi yangu inakuonea shauku.
Praise the Lord. That is how my heart, my soul longs after you.
Unamjua ayala?
Do you know the deer?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unamjua ayala?
Do you know the deer?
Ayala ni mnyama mwituni
He is a wild animal
ambaye anafanania na swala.
who looks like a...
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ayala ni mnyama ambaye analiwa na wafalme peke yake hapo zamani.
The deer is this animal who was used by only the kings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wafalme pekee ndio walikuwa wanakula nyama inaitwa ayala.
It's only the kings who used to eat its meat.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ni mnyama wa thamani porini.
He is a valuable animal in
Hata wafalme wa porini wanamtamani ayala.
even the kings long after it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anapopata njaa na kuogelea majini, anaondoa ile harufu ili aweze kuishi.
And to swim and to take out the smell so that he can live.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo ndivyo Daudi anatuambia ya kwamba mtu yoyote, haleluya, haleluya, tunaelewana watumishi wa Bwana.
That is how they that anyone. Amen. Amen. Amen.
Je, ni ayala ama wewe ni mtu ambaye unayemtafuta Mungu tu,
Are you the deer or somebody?
karibu na Mungu?
How you work close to God.
Sasa hivi umeolewa, ibadani unachelewa.
Now you're married. You come late.
Do you have desire for God?
Una shauku na kumpenda Mungu.
Au ulikuwa unamtafuta Mungu kwa ajili ya material things?
Or you're just seeking God for your own things.
Wakati hauna kazi, ulikuwa unasogea karibu mbele za Bwana.
When you used not to have work, you are very close to God.
Now you have job.
Sasa una kazi.
Angalia namna yako ya kuamka.
See how you wake up.
Angalia namna yako ya kuamka.
See how you wake up.
Unaamka na simu.
You wake up late in the morning.
Wakati ule ulikuwa unaamka unapiga magoti.
At those days you used to wake up and kneel down.
Nini kinachoendelea, mtumishi wa Bwana?
What is going on, man of God?
Desire imeondoka.
Shauku is not there.
Bwana anataka kurejeshea desire leo.
God wants to bring back your desire.
Shangilie Bwana Yesu kama unanielewa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sasa namba moja ni shauku kama ishara ya kwamba unampenda Mungu.
Now the first thing is the desire to love God.
Namba mbili anasema wanaompenda Mungu kwa moyo wao wote.
The second thing,
Na kwa nini?
nafsi yao yote.
Kwa Yes, Bwana Yesu asifiwe sana.
They are also. Amen.
Ukiendelea pale anasema na kwa roho yao yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuaji wetu wa kiroho wa ndani
Our internal growth,
ni ishara kwamba unampenda Mungu.
it is the sign that you love God.
Kadiri unavyoendelea kumjua Mungu zaidi, kadiri unaendelea kukua kiroho zaidi, ni ishara kwamba unampenda Mungu.
How you increase in knowledge of God, how you increase to spiritually love God, it is a sign that you love God.
Mungu akikukuta leo, hatamani akukute wa mwezi wa 5 uliopita.
When God meets you today, you don't love God.
Maneno hayatoshi kutuonesha unampenda Mungu.
Words are not enough to tell us that you love God.
Ni lazima tukupime kwa jambo la pili, ukuaji wako wa kiroho.
We have to measure you the second way, your spiritual growth.
Je, unaendelea kuteswa na wachawi kila siku?
Are you still haunted by evils?
Miaka inazidi kwenda, ni ishara ya kwamba humpendi Mungu.
Years are going. It is a sign that you don't love God.
Maandiko yanatuambia anatuchukua utukufu
The word of the Lord says, He is taking us from glory to glory.
hata utukufu. Maana yake lazima tukubali kukua, tuende viwango vingine.
That means we have to agree to grow to another level.
Zamu hii tuende nafasi nyingine, sio tena wa kuonewa, bali ni watu wa kuleta suluhisho katikati ya miji yetu, bali ni watu wa kudhihirisha Mungu wetu, kwa sababu tunampenda Mungu wetu.
This time to go another level. Not the ones to be haunted anymore. We are the ones to bring solutions. We are the people because we love our God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Si nyakati tena
It is not the time again to be challenged when we see Goliath.
za kuzuiliwa tukimwona Goliath anaitukana jina la Bwana, tukiona watumishi wa uongo wanainuka, wanachinja, wanasema tukitoa kafara ndio tunafanikiwa.
He is going against the word of God. When we see false standing, killing, they say that when we give our We are getting success.
Alafu tuna wainjilisti mahali hapa, wamekaa mahali hapa, wanasema wanampenda Mungu na hawana wivu kwa ajili ya Mungu, na jina la Yesu linatukana.
Then we have evangelists seated here, saying they love God and they don't have the jealousy and the name of the Lord.
Lazima tuwaone watu kama kina Daudi watakaosema hapana, lazima Yesu atukuzwe, lazima Mungu atukuzwe.
We have to see people like David. People can say no. God must be glorified. God must be glorified.
Where are they?
Where are they? Wako wapi?
Shangilie Bwana Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kuona unaimba kama mwaka jana, kwani hatuoni hatua mpya?
Why do we see you singing as last year?
Akili zako zote.
He's saying love with all your mind.
Anamaanisha nini?
What does it mean?
Anamaanisha ya kwamba kuwa na uwezo wa kumtafakari Mungu.
He means that have the ability to think about God.
Kabla hujawaza kwa habari ya gari, muwaze yeye napataje gari.
Before you think about a car, think of him. How am I going to get this car?
Yaani muhusishe katikati ya mawazo yako.
Let not him come after your other thoughts.
Kabla hujaolewa, kabla hujaanza kusema nani atakayenioa, muhusishe katikati ya mawazo yako.
Before you're married, before you say who is going to marry me, involve him between your thoughts.
Ni ishara ya kwamba kwa nini unamshirikisha Mungu mambo
Why do you involve God in your things
wakati shida imeshatokea?
when everything and every problem has appeared here?
Lakini wakati shida haijatokea, unaenda kufanya hiyo biashara, unaenda kwenye hayo mahusiano, haukumshirikisha.
When the problem is not there, you go to do the business, you go to that relationship, and you have not involved God.
Leo imeingia changamoto, umekuja kuanza kumshirikisha.
Now the problem has come, you come to involve God.
Unampenda nani?
Who do you love?
Yeyote anayeshika nafasi ya kwanza
Anyone who takes the first chance in your life, that person ni Mungu kwako.
kwenye maisha yako, that person is God to you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huyo mtu ni Mungu kwako.
That person is a God.
Haleluya.
Praise the Lord.
So Mungu anatuambia turudi kwake, tumpende yeye.
So God says, let us come back to him, to love him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jambo la nne na la mwisho, anasema kwa nguvu zetu zote.
The fourth and the last thing, with all your strength.
Haleluya.
Praise the Lord.
There is a time.
With all your strength.
There is a time.
Kuna muda.
Nguvu na hii akili yetu inachoka.
I don't need to use strength as a sign to love God.
Ishara ya kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mwili umechoka, lakini unawaambia nina agano na Mungu wangu, lazima nimtumikie Mungu wangu, lazima nitembee na Mungu wangu.
The body is tired. But you're telling it, I have a covenant with God. I have to serve the Lord. I have to walk with God.
Wala sio swala la kujisikiliza.
It is not the time to listen to what when the body says not go to exercise because you have a problem.
Mwili unakwambia usiende mazoezi kwa sababu kuna tatizo fulani, unaambia I have agenda with my God.
You tell it, I have agenda with God.
Using power as an indicator you love God.
Tumia nguvu. Tumia nguvu kama ishara ya kumpenda Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alikuwa akiwatembelea, neema ilikuwa kubwa kwenu, mkiongea vitu vinatokea, lakini leo wote zile ndoto unajiuliza ni kwa nini mpendo wako umeondoka kwa Mungu.
Angels used to come to you. The grace was greater to you. When you speak, things happen. But today you don't see visions. You ask yourself why. Your love has gone away from God.
Ukimtengenezea mazingira ni kama nyuki uliyemtengenezea mazingira, yeye mwenyewe atakuja mahali hapo, atakaa na wewe, atazungumza na wewe, atakuelekeza, atakufundisha.
When you create an environment for him, it's like you're creating an environment for bees so that it comes to it. He will live there. He will speak with you. He will instruct you. He will teach you.
Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu anawapenda wanaompenda.
Praise the Lord. Because he loves those who love him.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Utasema sijasoma, nitakwambia kwa habari za Petro ambaye hajasoma, lakini Bwana alimwamini.
You will say, I haven't studied. I'll tell you about Peter, who have not studied, but God trusted.
Alipojazwa Roho Mtakatifu aliwahubiria wasomi, akapeleka Injili na watu wakamjua Yesu, akawaambia habari za ufalme wa mbinguni.
When he was full of the Holy Spirit, he preached to the educated people. He took the gospel and people knew God. And he told them about the kingdom of God.
Maana yake ni nini?
That means
Maana yake ukimpenda Mungu anakufungulia mlango ambao wanadamu hawezi wakafungua.
if you love God, he's going to open the door that man cannot open for you.
Shangilia Bwana Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Unabaki na Mungu atakupa wa thamani zaidi yao, kwa sababu unampenda.
You will be left with God, and he will be the most valuable to you because you love him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wamekata tamaa kwa sababu ya maneno, wamekwambia una uwezo, kama haijatoka kwenye kinywa cha Mungu ni uongo.
Why are we giving up the Lord? They said you cannot do it. If it has not come from the mouth of the Lord,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Chochote kile ambacho hakitoki kwenye kinywa cha Mungu kwa habari ya maisha yako ni uongo.
Anything that has not come from the mouth of the Lord about your life, it is a lie.
Habari njema ni hii hapa, Mungu anakupenda, atakaye kutangazia kwamba unaweza kwenda mbele, unaweza ukavuka.
The good news is, God loves you. Anyone who will that you can go forward, that you can move.
Ndio maana yule mwanamke akasema haustahili uje nyumbani, lakini sema neno.
That's what that woman said. You don't deserve to come to my home, but say a word.
Jua wanadamu wameongea,
Even if the men said,
lakini alijua Mungu akisema imeisha, imeisha.
but he knew when God said everything is done. Everything is done.
Ili Mungu aseme tengenezee mazingira.
If for God to say, hallelujah, praise the Lord.
Haleluya! Ikiwa hiyo shauku iko ndani yako, unasema nimepoteza kabisa, natamani nitengeneze na Bwana ili niweze kutembea na yeye tena, aweze kuwa Mungu kwangu, aweze kuwa msaada kwangu.
That desire has to be in you. You say that I've lost my God. I want to make up with my God so that I can walk with him again. So he can become my God. So that he can become my help.
Nitakuita mbele hapo.
I'll call you here.
Sisi tutakachokifanya tutakupatanisha na Baba.
What we are going to do is to reconcile you with God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuoneshe faida ya kumpenda Mungu, alafu nikuite mbele, alafu tumalize.
Praise the Lord. Let me show you an importance of so that I can call you.
Zaburi sura ya Roho Mtakatifu wapi sasa? 91 14.
Psalm 91.
91 mstari wa 14 hadi wa 16. Haleluya. Angalia hichi kitu cha ajabu. Kila anayempenda Mungu hapaswi kupata shida yoyote.
Psalm 91,
Verse 14 to 16.
verse 14 to 16. The word of the Lord says, because he loves me, says the Lord.
Yes. Kwa sababu amenipenda mimi. Sasa angalia, Biblia ya Kiswahili inasema kwa sababu amekaza kunipenda mimi.
Because the Bible, the Swahili Bible says, because he has strongly loved me.
Yes. Anasema kwa sababu amekaza kunipenda mimi,
Because he has strongly loved me, I will rescue him and keep him.
nitamuokoa na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kila anayempenda Mungu ametangaziwa kuokolewa na Mungu mwenyewe hata kabla.
Everyone who loves God is announced to be saved by the God himself.
Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord. Everyone who loves I want to tell you, there is a hope.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tumaini tena, kuna nguvu tena, kuna kusimama tena.
There is a strength. There is standing again.
Mungu anakupenda na Mungu ana mpango na maisha yako.
God loves you. And God has a plan for your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Simama kwa miguu yako tena.
There is standing again.
Mungu anti kwenye hiyo shauku. Kuna mtu mmoja anasema niko naota ati ndoto, na mwingine anasema tena Mungu anaona kama mambo ya kulazimisha.
There is standing again.
Pita mbele yako, yuko mchungaji baba yetu hapa atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu pite mbele, usione haya. Haleluya. Pita, haleluya. Atatusaidia. Atetemekaye alisikiapo neno langu, maanake atetemekaye asikiapo kwa habari yangu.
The one who trembles when he hears about me.
Bwana Yesu asifiwe sana. It is true that you are coming to the church, but do you have desire for God?
Praise the Lord. Sio kwa sababu unakuja kanisani, lakini una shauku ya kumpenda Mungu, una shauku kwa ajili ya Mungu wako.
Una shauku kwa ajili ya Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Psalm chapter 42 verse 1. Kitabu cha Zaburi sura 42 mstari wa kwanza. Anasema kama ayala ayatamanivyo maji.
As the deer panteth for the water.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo moyo wangu, nafsi yangu inakuonea shauku.
Praise the Lord. That is how my heart, my soul longs after you.
Unamjua ayala?
Do you know the deer?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unamjua ayala?
Do you know the deer?
Ayala ni mnyama mwituni
He is a wild animal
ambaye anafanania na swala.
who looks like a...
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ayala ni mnyama ambaye analiwa na wafalme peke yake hapo zamani.
The deer is this animal who was used by only the kings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wafalme pekee ndio walikuwa wanakula nyama inaitwa ayala.
It's only the kings who used to eat its meat.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ni mnyama wa thamani porini.
He is a valuable animal in
Hata wafalme wa porini wanamtamani ayala.
even the kings long after it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anapopata njaa alikuwa ana uwezo wa kutoa harufu
When he is angry, he used to give out a smell
ambayo wanyama wengine wote wanaweza wakamtambua.
which all other animals could have recognized him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu ayala anaweza akawepo mahali hapo na simba wasiweze kumuona, kwa sababu anajua kujificha.
Because the deer can be here and the lion cannot see them because it knows how to hide.
Lakini anapopata kiu ile harufu inatoka.
But when it is thirsty, the smell comes out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the